We, we, we. Hey, hey. This life, no balance. Life has no balance at all. Kuna some news mtu unaweza patana nazo usikie ni kama umepigwa heart attack. There is this guy ambaye anajulikana vizuri sana. Tunamjua sisi wote na ni Kikuyu comedian. He has been imitating Bwana Riggy G Gachagua pale. Anaitwa Zakaria ama Mr. KK, hiyo ndio inajulikana kabisa. Mr. KK mwenyewe pale kwenye mitandao anajulikana hivyo. Jamaa amekuwa akiimitate Mr. Riggy G ama Bwana Gachagua pale. Mimi nimeamka asubuhi and the news ambazo zimeweza kunipiga pale ni ya kwamba Mr. KK mwenyewe is no more. Can somebody just tell me hiyo yote ni uongo? I can't believe. Siamini hata kidogo. This life for sure has no balance. It has no balance at all. Mpaka tunashindwa kwani kunaendanga aje? Kunaenda aje? Ati amekufa after short illness. Amegonjeka kidogo, kapelekwa pale Kiambu, akaangalia angaliwa, but he didn't make it. He didn't make it. This life for sure it has no balance. Aki, mtu mwenye hakuwa na ile mwili unasema ati labda ati mtu atagonjeka ama nini. Amegonjeka tu once, siku kidogo mbio mbio, and the breaking news zinakuja that the guy is no more. Mr. KK, I can't believe you are gone. I can't believe that you'll never be seen again. We. Guys, let's just mourn this guy. Na tuombe familia pia ipate nguvu because it is not easy at all. Kupoteza this young man kama familia, it pains a lot. Ni kitu ambayo imekuja tu abruptly. Kweli death inakuanga imefichwa. Kifo inakuanga hidden. No one knows about his or her death, a day. Hakuna mwenye anajuanga his day ya kwenda. Ni Mungu alificha na ni Mungu anajua peke yake. May just God comfort the family and may the soul of this young man, Mr. KK mwenyewe, rest in eternal peace, because sisi hatuna lingine la kusema. We just leave everything in God's hands because it is God's choice yenye imeweza kufanyika. Sisi hatungejua na hatuwezi jua ni kwa nini imefanyika. Mungu aiweke roho yake Mr. KK mwenyewe mahali pema peponi. And to his fellow comedians, friends, Mungu atupee nguvu, Mungu azidi kutucomfort tu kabisa, because sio easy, sio easy kumourn such a young soul kama Mr. KK. We, imegonga wengi, imetuumiza, imetupiga, imetuchallenge. What can we say? Mr. KK, we loved you, but God has made his choice. Mungu alaze roho yako mahali pema peponi. The whole nation is mourning you right now as we talk. All the families, all the faces that you cherished, that you've been making happy, are mourning you. All the faces zenye umekuwa ukifanya zikichangamka, they are mourning you.
Ni machozi, but God knows the reason why he has done it. Go well, our brother. Go well, our brother. May your soul rest in eternal peace.